Na Wakenya wamehimizwa kutolegea katika juhudi zao za kusaka elimu kama njia mwafaka ya kujiimarisha kitaaluma na utendakazi wao. Wakizungumza kwenye kongamano la wanafunzi wa zamani wa chuo cha theolojia na mafunzo ya dini cha Dominion Mission Theological University huko Kitengela, viongozi mbalimbali wakiwemo wanasiasa na wakuu wa makanisa walisisitiza umuhimu wa masomo kwenye dunia ya sasa.
Licha ya kuwa kongamano la wanafunzi wa zamani wa chuo cha theolojia na dini cha Dominion Mission Theological University, hafla hii vilevile ilitumika kama jukwaa la kuwavisha baadhi ya wanafunzi wa zamani na viongozi wa siasa kama vile mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na viongozi wengine wa kanisa shahada za heshima, yani honorary doctorate degrees.
So we are here just to check ourselves on the milestones made by DMTU, that is Dominion Mission in Theological University, Global, and to see how we can begin the master's program in the country.
I have been honored by Doctorate of Humanities for my service to humanity, my service to the women of this nation, and my doctorate degree today, I dedicate it to the women and the youth of this nation.
Kauli mbiu kwenye hafla hii ilikuwa umuhimu wa masomo katika kufanikisha utendakazi kwenye kila sekta.
Day by day we are growing and we need to discover knowledge. Gone are the days where the cameraman needs to be in a helicopter in order to cover a lot of things. But now we have drones. These things are discovered as day is going by. So we believe that knowledge is progressive. We need to learn. We need to discover a lot of things. And God is too big for us to contain him in our little knowledge.
Kutokana na mabadiliko yanayozidi kushuhudiwa duniani, wito ulitolewa kwa Wakenya, hasa wakuu wa makanisa, kujiendeleza kimasomo ili wanapotekeleza majukumu yao wawe kwenye msingi thabiti wa ufahamu wa maarifa ya Biblia na ulimwengu pia.
One good thing about us is we blend theological studies with practicals, entrepreneurship, where we believe that the man of God needs to be doing something to survive in this hard economy.
So far, DMTU, Theological Mission University, has honored over 500 people in this country, and they have also graduated thousands of young people in the theological mission and Christian divinity. And we today again roll a master's class in the country. As leaders and pastors, they also need to lead and have to have knowledge in exactly what they are delivering to the people in the churches on Sundays and in other missions outside.
Mbali na mafunzo ya dini na theolojia, chuo cha Dominion Mission pia huendesha mafunzo ya biashara na ujasiriamali kama njia mwafaka ya kuwaimarisha wahubiri na wakuu wa makanisa kifedha. Shadrack Miti, KTN News.